Mambo ambayo yametushangaza hata sisi watoaji wa huduma, ambayo naomba nikushirikishe kwa kifupi kidogo. Katika kuwachunguza watoto wetu tumegundua kwamba kuna watoto ambao wanaumwa kisukari, lakini watoto wenyewe hawafahamu, lakini na wazazi wao hawafahamu. Ni jambo la kusikitisha. Lakini pia tumegundua kuna watoto, unakuta mtoto ana umri wa miaka 7 lakini hawezi kuongea, lakini kumbe ana udhaifu wa afya ya akili, ila wazazi wake hawafahamu. Tumegundua pia kuna mtoto mfano yuko darasa la 7 hawezi kusoma, lakini kumbe shida inayomkabili ana nta kwenye masikio, kwa hiyo hasikii. Kwa hiyo ina maana anapoingia darasani hawezi kumsikia mwalimu, lakini anaendelea na shule, wazazi hawafahamu, walimu hawafahamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumegundua kuna watoto ambao tangu wazaliwe, kwa mfano una mtoto ana miaka 4, lakini tangu azaliwe huwa anatoa matongotongo kila siku yamejaa usoni. Lakini ukimuuliza mama na mzazi, anasema kwamba anafikiri ndio macho yanavyosafishika, lakini kumbe yule mtoto ana maambukizi au infection tangu azaliwe mpaka amefika miaka 4. Kwa hiyo macho yake yamekwishaharibika. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tumegundua kwamba kuna watoto wenye maradhi ya moyo, yaani kwa lugha ya kigeni wana maradhi kwenye mfumo wa damu unaozunguka kwenye moyo, takriban watoto 30 ambao bado hawajagundulika kwamba wana yale matatizo, wanaendelea kutibiwa kama homa ya mapafu. Kwa hiyo tumewagundua na tumewasaidia kuwapa referral kwenda katika hospitali husika. Mheshimiwa.